Haya basi, mtazamaji, familia moja kaunti ya Murang'a imejawa na majonzi na huzuni baada ya mwana wao mgonjwa mahututi nchini Saudi Arabia kuzuiliwa nchini humo licha ya kuwa anaugua. Na kulingana na familia ya Lucy Wambui, Lucy ambaye amedhoofika sana kiafya anazuiliwa kurudi Kenya na mwajiri wake hadi atakapomlipa takriban shilingi nusu milioni anazodai alitumia kumleta nchini Saudi Arabia ili kumfanyia kazi. Na sasa familia hii inasema imejaribu iwezalo na yote yameshindikana. Tumpate mwandishi wetu Martin Mwaura na mengi zaidi.
Video hii iliyonaswa huko Saudi Arabia inaonyesha Mkenya anayekabiliwa na changamoto za kiafya. Huyu ni msichana kwa jina Lucy Wambui akilia kwa uchungu hospitalini bila wa kumfariji. Baada ya kupokea picha hizi, tulielekea nyumbani kwao Matithi, Kamberwa, eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a, kutafuta jamaa zake. Tunamkuta mamake mzazi, dadake na majirani wameduaa, wasijue la kufanya kumsaidia mwana wao, kwani wanasema wamejaribu yote wameshindwa.
Akitoka huku alikuwa mtu mzima, hana ugonjwa. Na sasa mimi nilimuona kule kwa mtandao. Hai, nikamwona nikamwangalia, nikasema huyu ni mtoto wangu kweli. Alikuwa mgonjwa sana, hata kusimama hasimami. Na sasa sijui nitafanya nini. Akitoka hapa alikuwa mzima tu.
Sisi tunaomba usaidizi kwa serikali atusaidie, tuletee sistangu, tuwe tunamuonea hapa karibu. Tunaomba serikali atusaidie.
Lucy anasemekana kuondoka Kenya akiwa mzima wa afya mwezi Mei mwaka huu kabla ya kuanza kuungua mwezi Novemba.
Ninaomba tu munisaidie, kwa sababu mimi sina pesa na mtoto wangu ni mgonjwa huko, na sijui atakuja lini, na hakuli kitu, hana nguvu. Hata akiambiwa ati amepona, sijui ataenda wapi, na akienda huko atafanya kazi na hana nguvu. Sasa mtoto wangu nitafanya nini? Nisaidie ni tu serikali yetu.
Mrembo huyu mwenye umri wa miaka 30 alikuwa amelazwa kwenye chumba cha watu mahututi kwa wiki 3 sasa. Masaibu ya Mkenya huyu yako mbali kuisha, kwani inasemekana pia anazuiliwa na bosi wake akidai karibu nusu milioni, pesa anazosema ni gharama ya kumsafirisha ughaibuni kufanya kazi.
Alienda tu kujitafutia sababu amerewa na mama hana nguvu zingine, ni mkulima wa hapa mashamba mahindi kidogo kidogo. So alienda kujitafutia, amekuwa kwa ICU inakoma kwa 3 weeks kulingana na ile ripoti tunapewa kutoka Saudi, no ule wale wako karibu. So tungelilia serikali tusaidie huyu mama, wangesaidia huyu mama vile hana uwezo ingine.
Wanasema alienda ughaibuni kutafuta riziki ili kujikimu kimaisha na kuinua familia yake kutoka kwa hali ya uchochole.
Aliambia mdosi wake amwambie ampe ruhusa akuje, akamwambia hasikuji kwa sababu alinunulia na pesa. Mimi sina pesa hata chakula ai ni shida.
Ombi la familia hii ni moja tu kwa serikali kuu kuingilia kati na kuhakikisha mwana wao amerudi nyumbani akiwa hai. Kutoka kaunti ya Murang'a, langu ni Martin Mwaura.